Kama haujaangalia episodi ya kwanza hadi episodi ya 9, tafadhali naomba uangalie hizo ndio uendelee na filamu yetu nzuri nzuri kwelikweli. Sasa episode iliyopita tuliishia pale ambapo Taijun alikuwa anatengeneza drill akiitumia kwa ajili ya kurusha misumari, yani kama nail gun tuseme. Sasa tunaendelea na like video hii, usiache kusubscribe kwenye channel yetu kwa sababu 80% ya mnaoangalia bado hamja subscribe. Sasa Taijun akati anatengeneza ile nail gun yake, muda huo Yunbi akawa amekuja pale na kumwambia twenzetu ukapate breakfast. Rafiki yake na Yunbi akamwambia, ah, shoga yangu ushaanza kumpenda penda huyu kaka. Yunbi akamwambia, bwana hebu niache bwana, mimi sina hayo mambo bwana. Akajifanya amenuna nuna pale, lakini wote tunajua moyo wake ulimdondokea tayari. Akachukua pikipiki lake pale na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye supermarket, lakini akakuta kuna magari ya polisi maeneo yake, na bwana Hwang yule askari yule muhuni muhuni yule naye alikuwepo mle ndani akiwa anamtafuta Taijun. Sasa ili asionwe, Yunbi akachukua kofia na kuishusha na kuanza kuondoka bwana. Lakini bwana Hwang akawa amemshtukia yule askari bwana, akawa amemshtukia udogo bwana, na akaanza kumfuata baada ya kuona tattoo ambayo ilikuwa mgongoni kwa binti. Akawa amejua kwamba huyu ni mtoto wa 6. Jamaa akaanza kumkimbiza bwana. Oh yeah. Kimbiza huku na kule, lakini Yunbi alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuendesha ile pikipiki yake. Baadaye akampoteza bwana. Na bwana Saka alivyogundua kwamba polisi wanakuja, akaamua kuchomoka pale na gari lake ili polisi waanze kumfuatilia na kupunguza kuwazuga maboya tuseme. Na muda huo sasa Taijun yeye akaruka kutokea ukutani, akachukua pikipiki lake akasepa bwana, kwa sababu Yunbi alikuwa amemwandalia pikipiki sehemu ili yeye aweze kufanyaje ku escape pale. Sasa muda mfupi baadaye bwana Yuang akawa amewakamata bwana Sak pamoja na mwanaye bwana, na akawa amerealize kwamba hawa wapuuzi wamemchezea mchezo mchafu pale. Alikasirika kwelikweli, na kwa bahati mbaya alikuwa hana cha kufanya pale kwa sababu hajakamata mwizi tena. Unajua ili uweze kufanya kitu lazima ukamate mwizi. Na Yunbi aliporudi nyumbani akashangaa kuona yule rafiki yake akiwa amezima bwana. Na kumbe bwana Yohan alikuwepo eneo lile, alishafika nyumbani kwao. Akatokea pale na kusema kwamba huyu binti nimemzima kwa muda mfupi tu, sijamuua, na niambieni Taijun yuko wapi? Baada ya kusikia yale maneno, Yunbi akawa amekasirika kwelikweli, akamfuata na kumlukia pale. Na kusema kweli jamaa lilikuwa lina nguvu sana, si yeye wala si Sok baba yake ambao wangeweza kupambana na huyu jamaa. Yohan alikuwa na miguvu kwelikweli, lakini kwa bahati mbaya Yohan pia hajapata majibu alikuwa anayatafuta, kwa sababu yeye alikuwa anamfuata Taijun. Sasa usiku ukawa umefika bwana, Taijun akawa amefika eneo la tukio, na eneo lile Dokyeon yule mtoto wa yule mwanasiasa akawa yuko pale bwana, akiwa anamsubiri Taijun, kwa sababu alimwambia Taijun na kuchallenge kwenye vita tupigane. Na Taijun alipofika pale akamwambia, sikiliza wewe mpuzi, ninahitaji uniombe msamaha. Lakini Dokyong akamwambia, wewe maskini wewe, utaniambia nini mimi? Na kuanza kumprovoke pale na kumwambia, leo usiku ndio mwisho wa maisha yako, ninakuua na kukupoteza kabisa yani. Oya, Taijun akapata hasira bwana, akachukua ile mashine yake ile nail gun yake aliyoitengeneza ile na kuanza kuwatusua wale vibaraka wa huyu jamaa bwana, akawatandika misumari vibaya mno. Lakini kulikuwa kuna jamaa moja lina nywele mirefu hivi, lilikuwa linapigana vibaya kama tembo. Mwamba anachapa mkono, akamtandika sana Taijun. Lakini Taijun akatumia kila kitu alichokuwa nacho pale anachokiona kama silaha, lakini jamaa bado lilikuwa liko strong kweli kweli. Lakini bahati nzuri mwishowe Taijun akafanikiwa kumknock down bwana. Jamaa akazima pale pale. Alitumia chepeo hapo. Sasa Dokyong yeye alikuwa amewaacha vijana wake waendelee, akawa amekaa sehemu kwenye gari anasubiri apewe taarifa kwamba vipi mshammaliza huyo mpuzi? Haha, oya. Dakika fupi baadaye akawa amemuona Taijun akiwa anakimbia ameshamaliza vijana wake. Oh, akasema kudadadeki hupati kitu hapa. Mwamba akaingia kwenye chuma yake huyo, akamwaga mafuta mbaya. Taijun yeye akakimbia na kuchukua pikipiki yake na kuanza kumkimbiza. Sasa wakawa wanakimbizana mpaka wamefika kwenye handaki bwana. Taijun ana dodge na kukwepa magari kama oya. Jamaa alikuwa na skills kubwa kwelikweli za kuendesha pikipiki.
Na kulikuwa kuna vijana wa Dokyong wengi sana ambao walikuwa wanampiga risasi, jamaa anazikwepa pia. Sasa Dokyong akawa amemuweka Taijun mbele yake na kutaka kumgonga bwana, lakini oya, hawa jamaa waongo. Eti Taijun akaanza kutembea pembeni ya lile andaki na pikipiki yake. Hebu mtutake radhi bwana. Na yeye akatandika risasi kadhaa kumrudia Dokyong. Na bila matarajio ya hawa wauni vijana wake na Dokyong, Taijun akalukia kwenye gari yao kwa nyuma na kuingia moja kwa moja ndani bwana. Akawatandika wote pale na kuwaondoa wote na kumsogelea dereva pale. Dereva akachanganyikiwa, akachukua usukani yeye na kuanza kumkimbiza sasa Dokyong. Dokyong baada ya kuona vile akaanza kupiga risasi ovyo ovyo ovyo, lakini ghafla kuna lori likatokea pale na kutandika gari ya Dokyong, na Taijun akashuka na kwenda kumtoa Dokyong ambaye anakufa pale. Akatoa simu yake na kuanza kurekodi kumwambia kwamba ongea ukweli sasa, confess, confess. Lakini Dokyong akakaza kabisa mpaka mwisho wa uhai wake. Na muda huo huo simu yake kaita. Anayepiga simu hakuwa mwingine bali Yohan bwana. Taijun alipopokea ile simu akawa amerealize kwamba mtu anayefanya ujinga wote huu alikuwa ni Yohan mwenyewe. Yohan akamwambia, kijana, napenda sana uwezo wako wa kufanya kazi. Akamwambia, sikiliza, nitakupa Yuhan bilioni 5 na kumwambia kwamba jiunge upande wangu. Kumbe jamaa alikuwepo eneo la tukio na Taijun akawa amemuona akiwa upande wa juu kwenye hizi barabara za magorofa, hizo barabara za kishua, unajua tena. Lakini Taijun akapatwa na hasira vibaya mno. Yohan hajaharibu tu maisha yake, amemuua mdogo wake, amepoteza marafiki zake, amefanya mambo mengi kabisa kumharibu Taijun na kuharibu maisha yake. Akamwambia kwamba sikiliza wewe mpuuzi, ninachotaka kukifanya sasa hivi ni kukushusha uko uliko wewe mpuuzi, na wewe uende mavumbini kudadadeki. Alafu akakata simu na kuendelea na mishe zake kudadadeki. Na Yohan akatoka pale na yeye moja kwa moja kwa yule mwanasiasa baba yake na Dokyung, akamuua pale pale pamoja na mwanamke wake bwana. Akamwambia, nyie wapuuzi, leo ndo siku yenu ya mwisho ya kuishi. Sasa akati huyu mwanasiasa anafariki hapa, Yohan akaanza kureveal siri yake ya maisha yake. Akiwa na miaka 6, Yohan aliwaua wazazi wake wote kwa sababu wazazi wake walikuwa ni matajiri sana na pesa zao na utajiri wao hawakutaka kumrithisha Yohan, wakataka kuurithisha na kuutoa kama msaada kwenye tempo bwana. So yeye akawaua wazazi wake na kuframe, yani kuwatengenezea story kwamba kuna serial killer ambaye amewaua wazazi wake. Na tangia hapo amekuwa anaitumia njia hiyo kuendelea kujipatia kipato kwa watu wengine, kuwasaidia watu wengine kuua na kusafisha na kuweza kuwapa kesi watu wengine. Na hapo sasa Yohan akamaliza maisha ya yule mwanasiasa. Timu yake ya kufanya usafi ikaingia pale na vifaa vyenye teknolojia ya juu sana ya kuweza kusafisha na kuharibu evidence zote kudadadeki. Sasa siku inayofuata Yohan akawa ameenda kwenye lile duka la kurepea kompyuta machogo TV na nini la bwana Sak. Na Yohan alivyoingia mle akachukua picha ambayo Sak yuko na binti yake akaichoma moto bwana. Alafu akanacheka huku akiongea kwa dharau, sasa nione Taijun atafanya kitu gani baada ya hapo. Sasa muda mfupi baadaye Taijun pamoja na Sik wakaamua kuonana huko mjini Seoul. Lakini kabla hajaondoka polisi wakawa wamefika pale na kumkamata bwana na kumwambia kwamba umekamatwa kwa sababu umemuua yule mwanasiasa. Kumbe jamaa alimtengenezea kila kitu ili huyu mzee ndiye aonekane aliyemuua yule nani? Yule mwanasiasa. Kama vile vile ilivyotokea kwa Taijun bwana. Hawa polisi wakawa wamepata evidence nyingi sana kwenye lile banda lake huyu mzee bwana. Barua za vitisho ambazo ziliwekwa na yule mpuuzi Yohan. DNA, sijui vipatiko vya damu na vitu kama hivi. Lakini yule askari yule Juan akamtishia bwana Sak kumwambia kwamba itabidi tumkamate na mwanao kwa sababu inaonekana kwamba naye alikuwepo anakusaidia kwenye hii kazi. Oya, Sak akamwambia sikilizeni ninyi, mwanangu mkimuingiza kwenye haya nitawaua ninyi wote mimi mwenyewe kwa mikono yangu mwenyewe, haijalishi niko wapi. Mwanangu hahusiki na mimi sihusiki. Sasa Taijun akiwa kwenye kituo cha treni bwana, akameona kwenye taarifa ya habari kuhusu bwana Sak kuwa amekamatwa kwa kosa la mauaji ya kumuua yule mwanasiasa bwana.
Na hapo ndipo alipogundua kwamba haya yalikuwa ni mipango iliyotengenezwa na Yohan. Akarudi kwenye ile duka la Bwana Sak, na alipofika pale akawa ameona kuna kamera ambazo zimesetiwa pale, ambazo zilisetiwa na Yohan mwenyewe, na alijua kabisa kwamba huyu ni Yohan. Na Taejun akasmash na kuharibu zile kamera bwana. Akaenda chumbani kule kumfuata Yunbi na kwenda kumwambia, mwanangu tulia Yunbi, kila kitu kitaenda sawa na mimi nitajua namna ya kufanya. Yunbi hapo analia, anasema sijui kwa nini baba yangu amechukuliwa na kufanyiwa haya ambayo amefanyiwa. Kilichokuwa kinamuuma zaidi huyu binti Yunbi ni kwamba baba yake aende jela tena. Akawa anaumia sana. Taejun akamwambia, sikiliza sasa, mimi ninakwenda kumaliza mchezo wote sasa na kuharibu kila kitu na baba yako atatoka. Akampigia Yohan muda huo na kumwambia kwamba Yohan, hebu naomba uniambie unataka nini? Kwa nini unafanya haya yote? Nataka Suka aachiwe, nifanye nini? Yohana akamwambia, sikiliza kijana, naomba uende kwenye lile andaki ambalo ulienda mara ya kwanza kabisa kabla hujakamatwa na ukafungue lile box la simu. Nadhani wote mnaikumbuka ile andaki kutoka episode ya kwanza kabisa. Ndani akamwambia kuna kisu ambacho kilitumika kwa ajili ya kumuua yule mwanasiasa na pembeni kuna check ya pesa nyingi kwelikweli. Akamwambia sasa sikiliza, nakupa choice mbili. Ya kwanza, chukua hicho kisu, nenda kituo cha polisi, kaseme wewe ndiye uliyeua. Na jambo la pili, chukua hizo hela ili uanze kufanya kazi, kunifanyia kazi mimi yani. Taejun akamuuliza, bro, kwa nini unafanya haya yote? Yohana akamwambia kwanza, anafanya hii kwa sababu it's very fun. Yani ninafurahia kwelikweli, inanipa raha. Na yale maneno yakawa yamemuumiza sana Taejun. Akasema huyu mtu si mtu wa kawaida. Lakini kule jela sasa Sik amechanganyikiwa na yeye ana mawazo mazito, haelewi nini cha kufanya. Mawazo yake akawa anamuwaza binti yake tangia akiwa binti mdogo, alivyomwacha akaingia jela tena, ametoka nadhani ataenjoy, lakini bado. Sasa miaka kadhaa nyuma akiwa yuko jela kipindi cha kwanza kile, Yunbi binti yake alikuwa anamtembelea akiwa Yunbi ni binti mdogo, na usoni huyu binti alikuwa ameumizwa kidogo. Sasa Sik baada ya kumuona mwanaye na makwaruzo kwaruzo usoni, dogo akamwambia, baba, watu wananionea na kunitukana sana kwa sababu wananiambia mimi sina baba, baba yangu ni muuaji. Sasa Sik akawa anaumizwa sana na yale maneno ambayo anaambiwa na mwanaye. Akamwambia, sikiliza wewe, kuanzia leo mimi sio baba yako, naomba usije tena kuniona. Lengo lake lilikuwa ni kumlinda binti yake asiendelee kuwa na maumivu, na yeye bwana Sik akawa na maumivu makali sana baada ya kuona binti yake anapitia mambo mazito kiasi hicho.
Kwa wale wanaotaka kununua movie, tafadhali naomba utume message kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Tunauza movie za kila aina, series, movie za kawaida na movie nyingine yoyote, hata iliyotoka leo, sisi kwetu zipo. Tafadhali naomba utume message WhatsApp na tutakuangalizia movie yako, tutakuuzia.
Lakini baada ya kutoka jela, jamaa akawa anajua kwamba alikuwa anachukiwa sana na binti yake, lakini bado huyu binti akamruhusu baba yake kuingia nyumbani kwake ili angalau apate hifadhi. Siku moja akawa amemsikia binti yake akiwa anaongea na rafiki yake kwamba anampenda sana baba yake, na hapo ndipo alirealize kwamba binti yake anampenda na alimisi kwelikweli. Siku inayofuata Yunbi akawa amemtembelea baba yake pale jela bwana, na akataka kujua kwamba baba yake yuko sawa, everything is okay na vitu kama hivyo. Sasa bwana Suk akamwambia usijali binti yangu, na kumpa tahadhari kwamba chochote kitakachotokea anatakiwa awe mbali na hivyo vitu. Lakini Yunbi akaja hajaelewa kabisa baba yake alikuwa anamaanisha nini pale, na baadaye taarifa zikawa zimetokea na kwamba Sik ameconfess kwamba yeye ndiye aliyeyafanya hayo mauaji. Sasa mnamkumbuka yule bwana Yang, yule askari aliyekuwa anampenda sana Taejun, hakuamini kwamba kweli Sik ameamua kukubali hayo. Akasema hapana, Sik hawezi kukubali, hawezi kufanya hili jambo. Sidhani kama Sik atakuwa ni mtu wa kuweza kufanya hili jambo. Akasema Sik anaweza kawa ni mtu wa mwisho kabisa kuweza kufanya tendo kama lile. Hakukubali. Na alijua kabisa kwamba lengo la Sik kukubali ilikuwa ni kwamba anataka kumlinda binti yake. Akamfuata yule askari mwingine bwana Wang na kumwambia kwamba Wang, mbona mambo unayoyafanya sio bwana, hebu achana na hili jambo hata kidogo, halifai yani. Lakini Wang akamwambia sikiliza bwana mdogo, mimi sijali chochote. Akamwambia sikiliza wewe ni askari tu, askari jela tu, huna chochote cha maana kwenye maisha yako.
Huwezi kufanya kazi yoyote ambayo mimi ninafanya. Lakini muda huo ghafla bwana Taijun akawa amekuja pale, ikabidi polisi wote wakimbie na kutoka nje kwenda kuangalia ni nini kinachoendelea. Taijun akawa amezungukwa na askari wa kila aina, wameshika mashine za kila aina. Akasema nimekuja kutoa ushahidi wangu na kusema kwamba mimi ndiye muuaji na hiki ndicho kisu nilichotumia kufanya haya mauaji. Na baada ya hapo Sika kama ameachiwa, Yohan hakuelewa kwa nini huyu jamaa anakuwa mpuuzi kiasi hiki. Taijun amemwekea check ya pesa nyingi kwelikweli, akaziacha, akaamua kuchukua kisu ili aconfess kwamba yeye ndiye aliyefanya mauaji. Yohan hakuelewa chochote, na Taijun alijua kabisa kwamba mtu kama Yohan hawezi kujua maana ya urafiki. Akageuka na kumwambia kwamba Yohan, wewe ni mtoto mdogo sana na uondoke hapa, mimi huna msaada kwenye maisha yangu. Yohan akakasirika kwelikweli, akatoka pale na kumpigia mkuu wa magereza na kumwambia, sikiliza mzee, tafadhali naomba umalize, ondoa hiyo Taijun. Akiingia tu jela ua kabisa. Sasa muda ule Sika kama amerudi nyumbani bwana na kukutana na binti yake. Binti yake alishtuka kwelikweli kumuona baba yake, na Yunbi kwa mara ya kwanza akaamua afichue feelings zake kwa baba yake, akamkumbatia pale na kumwambia, baba, nilikuwa ninaogopa sana, nimefurahi kukuona baba yangu. Akafurahi pale, wakalia machozi ya furaha kwelikweli. Sasa siku inayofuata Bwana Yang yule askari akawa ameenda kituo cha polisi pale kwa ajili ya kufinalize transfer na nini, akamchukua Taijun na kumpeleka jela bwana. Kati wako njiani akamwambia, sikiliza Taijun, kwa nini ulinitumia zile item kutoka kwenye ile storage locker ile ambayo unakumbuka zile picha na nini ambazo zilikuwa zina information nyingi sana? Akamwambia, sikiliza Yang, hizo vitu ambavyo nilikutumia ndivyo vimebeba ukweli wote, na wewe ndiye mtu pekee polisi na kwingine kote ninayekuamini. Baada ya maneno hayo, Yang akawa amegundua kabisa kwamba Taijun ameconfess kwa sababu alikuwa anataka kumuokoa rafiki yake, yani Bwana Sak. Sasa wakawa wamepaki sehemu bwana. Dereva akawa ameshuka na kwenda kupii kidogo pale, akijua amemwacha askari mwenzie kwenye gari. Oya, Yang akakalia usukani na kuondoa chuma pale kwa spidi mbaya sana, akaenda nayo mpaka sehemu ambako hakuna mtu anaweza kawaona, akamfungua minyororo jamaa na kila kitu. Akamwambia nenda, kuna gari iko pale inakusubiri. Kumbe Yang alikuwa amesoma zile files zote na amejua ukweli wote bwana, na amejua namna ambavyo hawa watu wabaya wanatengeneza makesi, wanawatengenezea watu na kuwapa makesi makubwa ambayo hawahusiki nayo kabisa. Na kumbe usiku uliopita alikuwa amesikia ile simu ambayo Yohan alimpigia mkuu wa magereza kwamba Taijun akifika jela wamuue, na ndio maana yeye akaamua kumsaidia Taijun kabla hata hajafika jela. Sasa akamwacha Taijun pale na Taijun akakimbia kuelekea kule eneo la tukio, akakuta gari, na kwenye ile gari kumbe bwana Sak na Yunbi walikuwemo mle bwana. Wakamchukua na kwenda naye moja kwa moja kwenye greenhouse moja ambalo limefichwa, liko kama abandoned hivi. Na pale wakaanza kufanya mahesabu yao sasa na mipango ya namna gani kuweza kumwangusha Yohan. Kwa muda waliokaa pale wakawa wamejua kwamba Yohan kumbe anakwenda kufanya mnada wa sculptures, yani zile sanamu wanazozitengeneza bwana. Yohan alikuwa anatumia hizi sanamu kama malipo ili serikali isije ikamchukulia kwamba anatoa wapi hizi hela nyingi kiasi hiki. So alikuwa anawatumia hawa watu wanaowafanyia kazi zao wamlipe kupitia kununua hizi sculptures zake anazozitengeneza. Sasa kulingana na mazungumzo ambayo alizungumza Taijun pamoja na yule mtoto wa mwanasiasa mwanzoni pale, jamaa alimwambia kwamba hii minada ya haya masanamu ilikuwa inafanyika siku 10 baada ya mauaji yaliyotokea. Na Taijun akawa amegundua na kujua kwamba okay, kumbe haya mambo huwa yanafanyika hivi na huyu mpuuzi anafanya haya kama malipo ya mauaji yanayoyafanya. Sasa wakiwa pale bwana kwenye ile auction au mnada bwana, mnamkumbuka yule mama ambaye ni mama yake na Yohan, akanyoosha kibao cha kuweka oda pale, milioni 900 inapendeza. Oh yeah. Akawa ameifanya ile sculpture iende bei ya juu kweli kweli lile sanamu, ili wale wanaotakiwa kumlipa mwanae walipe hela ya juu zaidi. Na kumbuka, usiponunua sanamu yoyote pale, huyu jamaa anakuua muda si mrefu. Sasa hawa mabilionea walikuwa wanaogopa kweli kweli, lazima wabidi na kupanda juu, lakini ghafla kuna mtu akapandisha dau mpaka bilioni 10, na Yohan alikuwa anajua kabisa huyu ni nani.
Hakuwa mwingine, alikuwa ni Dokyong. Kumbe bwana Dokyong alikuwa hajafa pale. Siku ile usiku alivyokuwa ameumizwa sana jamaa, kumbe alikuwa bado yuko hai. Na baada ya kugundua kwamba Yohan ndiye aliyemuua baba yake, akaamua kufanya kazi na Taejun ili kuweza kumlipa kisasi Yohan. Na muda mfupi baadaye polisi wakafika pale na kumkamata Yohan kwa mauaji. Lakini kitu kimoja ambacho Taejun alikuwa anakijua, akasema huyu Yohan najua hatokaa muda mrefu jela kwa sababu ana connection nyingi na atatoka muda wowote kuanzia sasa. Akasema mimi natakiwa kutafuta evidence za kutosha ambazo zitamuexpose Yohan kwa namna yoyote ile. Sasa usiku ule wafanyakazi wakawa wamekuja pale na kukusanya kazi zote, yale ma sculptures, masanamu ya Yohan kuweka kwenye magari ya mizigo. Sasa wakiwa wanasafirisha bwana, marafiki wa Taejun wakajifanya kwamba gari yao imeharibika njiani, so yale malori yakawa yamezuiwa yote. Lakini kwenye ile chaos pale, ghafla Taejun akajifanya yeye ni dereva na kuingia kwenye truck moja na kuanza kuliendesha na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwa Yohan bwana. Lakini upande wa pili tunaona kuna wahuni bwana, wakawa wameenda kuvamia kituo cha polisi, wakaua mapolisi karibu wote bwana na kumuokoa Yohan, kumtoa mle ndani. Na aliyekuwa anawaongoza pale alikuwa ni Deoksu. Deoksu mnamkumbuka, alikuwa ni mkorofi sana jela na alikuwa na hasira sana na Taejun wakati wako jela siku ile. Kumbe jamaa alikuwa amemchukua na kuanza kufanya naye kazi. Sasa baada ya kutoroka pale, Yohan akachomoka moja kwa moja kuelekea hospitalini na kwenda kumuua Dokyong yeye mwenyewe na kumwambia kwamba kijana, nenda ukaonane na baba yako. Lakini at the same time yule muuaji wake mwanamke akawa amemfuata Sak, na Yunbi alipo toka ndani akakuta baba yake ana struggle bwana, akiwa amelala na yule binti akiwa anammalizia pale, ameumia kweli kweli. Wakaanza kupigana na yule muuaji, lakini kusema kweli huyu binti alikuwa hana uwezo wa kumpiga huyu dada. Huyu assassin alikuwa na nguvu kweli kweli. Akakimbia kutoka nje na akatumia chansi hiyo kumlukia yule muuaji na kumchoma kisu kifuani bwana. Baada ya kumchoma kisu pale akakimbia na kuelekea kumcheki baba yake, lakini ghafla lile dada likawa limemwataka kutoka nyuma na kumwekea kisu shingoni. Lakini upande mwingine tukawa tunamuona Taejun akiwa ameingia ofisini kwa Yohan bwana, na akamefika kwenye lile benchi lake ambalo anaona kamera zote za CCTV, yani za Korea nzima kudadade. Akawa amechomoa hard drive ili aende nayo kama ushahidi, lakini ghafla alarm zikaanza kulia pale. Taejun ikabidi achomoke na kuanza kukimbia eneo la tukio bwana. Na akati anatoka akamkuta Deoksu akiwa anamsubiri. Kijana, umekuja mwenyewe. Na ghafla muda huo vijana kibao, wahuni kibao wakawa wamechomoka pale, wamekula suti wenyewe. Lakini Taejun alikuwa hajaja kizembe, alikuwa na mashine yake ile ya misumari. Sasa katika ile vita bwana, ghafla bwana, moja ya zile sanamu ikaanguka pale na ndani yake ikaonyesha kisu kilichotumika kwenye mauaji. Ndipo akawa amegundua kwamba aha, kumbe hii sanamu jamaa huwa anaziwekea visu vilivyotumika kwenye yale mauaji au silaha ambazo zilitumika kuua watu. Akachukua kile kisu na kuanza kutandikana na Deoksu pale. Deoksu huku na kule, lakini Taejun alikuwa ana nguvu zaidi ya Deoksu. Akamaliza na kumchoma visu vingi sana. Na muda huo huo ghafla bwana, Yohan naye akawa amefika pale. Taejun baada ya kumuona Yohan akamwambia, sikiliza kijana mdogo, kesho kila mtu atajua taarifa zako na hapa sasa hauna kwa kukimbilia. Lakini Yohan akacheka na kumwambia, kijana, wewe ni mtu mdogo sana. Akamwambia, unaona ile panga ile ndani yake kwenye huu mshikio ndio kuna hard drive ambayo ina taarifa zote, na hiyo hard drive ulioishika wewe ukienda kuchomeka kwenye kompyuta itajifuta kila kitu. Kumbe Yohan alikuwa anajua kila kitu na alijua kabisa kwamba Taejun lazima atakuja hapa nyumbani, na alimruhusu yule mama kwamba, yani yule mama yake ambaye kama beki tatu, kwamba huyu mpuuzi akija amwache aingie. Sasa ile Taejun anainuka na kutaka kupambana na kummaliza huyu mpuuzi Yohan, ghafla bwana yule binti muuaji yule akawa amechomoka pale na akiwa amemshika mateka Yunbi mtoto wa Sak na kumwambia kwamba tuliza kichwa chako hapo, otherwise namuua huyu binti. Na muda huo Yohan akapata idea kwamba sikiliza kwanza, kama Taejun utamuua Deoksu basi nitamuacha Yunbi aende bwana. Lakini Taejun akawa amechanganyikiwa pale, hajui nini cha kufanya. Akatupa kisu chake chini. Yohan akachukua kisu na kumuua pale Deoksu na kumwambia kwamba Taejun, nikikuua na kuua kweli kweli, na nikishakuua ninamtumia huyu Yunbi Kama yeye ndiye aliyefanya mauaji haya ya kukuua wewe, na mimi nitakuwa salama kabisa kudadade. Jamaa anaongea pale anatamba kwelikweli na kumuonyesha kwamba umeona ile sanamu, ile sanamu imetengenezwa kwa sababu Yunbi ndiye atakayeonekana kwamba ameua, na kwa sababu hiyo Yunbi yeye ndiye atakayechukua kila kitu, na ndio maana nimemtengenezea sanamu kabisa mapema kabla ya kila kitu. Lakini sijui nini Taejun alifanya pale, yule binti akawa amekuwa knocked down, akaanguka yule muuaji, yule assassin, na Taejun akakimbia na kumfuata Yohan bwana, akamtandika Yohan vibaya mno. Sasa baada ya Taejun kujua kwamba Yohan anafanya yote hayo kumprovoke, akaanza kumtandika vibaya mno pale, akampiga ovyo ovyo. Yohan baada ya kuona vile hamuwezi Taejun, akaanza kuplay video za kumprovoke, kuonyesha kifo cha mdogo wake alivyomuua na nini, ili kumchanganya jamaa, kumuingizia huzuni na hasira zaidi, ili aweze kumpata hata namna ya kuweza kumdungua, lakini akawa ameshindwa bwana. Taejun hakutaka kumuua Yohan, alichokifanya akamtia bisu na kumbana pale bwana, alafu yeye akaanza kuondoka. Akataka Yohan apate maumivu kama ambavyo na yeye ameyapata. Akaondoka, alafu akawasha jumba la Yohan likaanza kuteketea bwana. Yohan akafa ndani ya ule moto bwana. Lakini kwa bahati nzuri pia Sik naye alifanikiwa kupona bwana kutoka kwenye kupigwa na yule binti bwana. Na Taejun akawa ameenda jela kwa ajili ya kusomewa mashtaka mahakamani na nini. Mahakama ikamwambia Taejun, wewe ni mtu huru kuanzia sasa na asante kwa yote uliyoyafanya ya kuexpose haya mambo mabaya yaliyofanywa na huyu mpuuzi. Kweli bwana, maisha yakaja yakarudi nomo na Taejun akaanza kuendeleza maisha yake na kufungua ile duka lake la maua kama ambavyo alikuwa ameplani kufanya bwana. Na Yunbi akawa ndio mtu wake wa karibu kabisa. Ndoto ya Yunbi kuwa na Taejun ikawa imefikiwa na yeye. Na maisha yakawa yamerudi kwenye ukawaida na kila kitu kikawa kiko sawa. Na hapa ni mwisho kabisa wa tamthilia hii kali sana sana ambayo najua mmeipenda sana sana wanangu. Basi usiache kulike video hii na tafadhali naomba subscribe. Oya, niambieni mnataka la namna gani tena? Mnataka lipi? Nawapenda kinoma noma.